Huwa gani mpenzi mtazamaji wa Amisi Hassani TV, ni muda wako mzuri wa wewe kuweza kupata taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Kama kawaida, msomaji wako ni mimi Lwendo Safari, na kualika uweze kunitegea sikio na kunipa macho mwanzo hadi mwisho wa taarifa ya habari. Nasema karibu. Moja kwa moja tuanze na huko kwenye eneo la mapambano paka Kamanyola, ambako kamanda wa CNPSC nchini DRC Amuri William Yakutumba amekanusha karukatu habari zinazozagaa kwenye mitandao ya kijamii zinazosema kuwa ameteuliwa kuwa mratibu wa rade nchini Kongo kwa sasa kwa kumgomboa Jemedari Padiri. Ameomba raia kuepukana na habari hizo hasa kwenye mitandao ya kijamii zinazozagaa kiolela pasipo tija yoyote. Katika mahojiano na TV yako kwenye laini ya simu akiwa kwenye shamba la vita, namba moja huyo wa CNPSC ameonyesha kuwa mpaka sasa bado Jemedari Padiri ni kiongozi wa wazalendo, kwani hakuna barua yoyote iliyomuondoa kwenye wazifa huo. Kamanda Amuri William Yakutumba amezungumza na TV yako akiwa kwenye shamba la mapambano, tumsikilize.
Hapana, problème iko hivi, nifate mzuri. General Padiri njo coordo wa RAD ku niveau national hadi leo hajakuwa remplacé na mtu. Kama iko anasamba, hatuyajua iko anasamba nini, hatuyajua sisi, lakini tunajua kwamba iko interpellé kule ku DEMIAP, tunajua vile, lakini hatuyajua nini yenyewe banamuitia na hayakuwa remplacé na mtu. Ila habari mnasikia sikia kwa réseaux sociaux ni ya bongo. Ile nomination mliona wapi? Ni vya réseaux sociaux vile, ni bongo ile. Hapana, mimi napenda kuambia watu kwamba nadhani ye General Padiri alikuwa nommé na ordonnance présidentielle, ha?
Ndi
Alikuwa nommé kule na akuya hayakuwa révoqué. Hapana, ile mabari napenda kuambia opinion kama ile mabari wako nasikia ile ni ya bongo, ni ya bongo. Hapa tuko na organisation fulani tulifanya sisi antake wazalendo bakubwa ya bazalendo bote ndio balikutana hapa kwa Uvira, Fizi, Mwenga, njo tukafanya une organisation kama tunapaswa kuwa na coordination moja kwanza ya maopération. Donc njo ile walifanya, njo tukasema no, ilifo batu wanapaswa kuwa na kiongozi. Njo ilionekana kama mimi ni waongoze kwanza opérationnellement mwa hii axe yenye tuko mwayo ya Sud Sud, njo tungali na opérer vile, haiyakuwa nomination kutoka wapi wala wapi. Ile ni organisation yetu tulifanya huko.
mlifanya ku niveau interne.
Voilà, sisi tu tunafanya vita, tulikuwa tunafanya vita dans l'ordre dispersé. Alors ilionekana kwamba no, ule ya kufanya vita mu ordre dispersé, sisi bote tukue tujicoaliser pamoja, tufanye kazi pamoja.
Kwingineko huko Baraka ni kwamba kijana mmoja aliyejulikana kwa jina la Miss maarufu Mtanza amefariki kisha kugongwa na gari aina ya Fuso Jumatano hii ya tarehe 16 Aprili mwaka huu tunao kwenye uwanja wa ndege wa zamani mjini Baraka. Ajali hiyo ilitokea pindi kijana huyo ambaye alikuwa ni msaidizi wa dereva alipotaka kuparamia gari ndipo aliponyoka na kudondoka, na dereva wa gari pasipo kujua akamkanyaga na tairi la nyuma, kama alivyoeleza kwenye TV yako Bwana Yenge Kiti Alphonse, mmoja kati ya mashuhuda wa tukio hilo.
Gari ilikuwa natoka Sebele, ilikuwa nabeba mkaa ndani ya gari, itoka Sebele ikielekea hapo kujeteme makao makuu ambao gari zikileta mkaa huwa zinaenda pale kujeteme kutoa makaa. Sasa wakati hapo fike maeneo ya hapa juu ya hospitali Paradiso, ile sehemu ilikuwa mbaya. Ule kijana ambao aliyogongwa na gari akashuka, akaanza ongoza gari, gari kapita pale pabaya. Wakati alipoona hapa ni pazuri, akapenda apande juu ya gari. Na wakati alipopenda kupanda juu ya gari, wakati iko napanda, ili mikono yake ilitereza kuzile kamba, na wakati mikono yake ilitereza, akaangukia ndani ya gari. Ile gari ili zipineza nyuma, ndio zikakuja pande ule kijana, na ndio vile kichwa yake ilisagika na mtumbutumbu ilitoka nje. Hapana, ile tereza tu vile vile. Unajua kisi mweba anapandaka ndani ya gari, wale watu wa conveyor, so mnajua hali yao wanapandaka kwa gari. Ndio ilikuwa vile. Leo hapa leo asubuhi 6h 30 à 40 hii mercredi. Ushauri wangu mimi naweza waambia wakamate utaratibu mzuri wa kuanza panda gari wao na mashoferi wao. Kipindi wanapita fasi mbaya vile wanasimamisha, wanachukua watu wao wanaendelea nao, kuliko kuendelea mtu anapanda na gari kunaendaenda kidogo kidogo, sio vizuri, labda ndio itasababisha maafa kama na hayo. Hao ndugu zake tulionana nao hapa wanasubiria serikali waamulie. Alisema kama anakadiriwa kuwa na miaka 27 na 8. Anamuita kijana Hamisi maarufu Mtanzania.
Tukiwa tuko Baraka, mji ambao unapatikana katika jimbo la Kivu ya Kusini, kuwajulisha walimu ujumbe uliotoka Kinshasa kuhusiana na mshahara wao ni lengo mojawapo ya kikao kilichoendeshwa na kitengo cha Dinakope kwa walimu wa Fizi Baraka hii Jumanne ya tarehe 15 Aprili 2025 katika shule la primari ya Kiato mjini Baraka. Akizungumza na redio yako Bwana Rashidi Fundi Richard, mwakilishi wa mkuu kiongozi wa Dinakope jimbo la kielimu la Kivu Kusini ya pili, ameonyesha hapa malengo ya wao kuitisha walimu hao ambao wako kwenye mgomo wa kutokulipwa mishahara yao ya miezi miwili.
Ilikuwa ni kwa malengo ya kubaletea message ya Kinshasa juu ya malipo ya walimu. Kulikia procuration, système ya procuration, banasema tufanye ile procuration mkuchunga vile karatasi tamaliza kazi juni walimu wanalipa kwa karatasi, tuchunge vile kazi tamalizika kwa karatasi, baanze kubalipa kwa matelefoni zao. Sasa bakasema tufanye kwanza procuration, tutume Kinshasa ili watumie pesa, na njoo vile tulikutana hapa kwa ajili ya hili. Sasa mpaka leo shitasema kama kuna maamuzi, sababu tunatoka kambili huko, bale banasema kama bo batafanya procuration balipiwe franc. Huko bale banasema no, vile ni mwezi moja haiwezekani mpaka miezi mbili yote ifike mara moja. Sasa ile haitawezekana sababu tulibambia kama tuko mfazi experimental, tunapima, banatuma, bakishapata ule mwezi moja. Sasa tunafanya procuration pili, tunatuma mwezi inakuya, inawezekana ikalipiwe mbele ya wakati gisi bo banawazia kama italipiwa, ikakuwa ni kazi ya bure. Mbele bakamate mgomo, balikia ku bureau, mutupatie habari juu ya malipo, banasemaje? Tukawapatia habari. Ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi, tunachungia hata zingine mjuma kunaweza kuwa majibu kutoka Kinshasa, na mjuma tunachungia majibu inakuya hii, parce majibu inafika leo, ilifika tuseme jana, na leo tunakia haraka kwa hapo kia kubambia njo majibu. Sasa mkamate procuration mufanye pour que ni banze kumitimia mshahara wenu. Nadhani ule mgomo haungifanyika kama tungifata habari gisi wanakwenda vizuri. Mbango wa mwisho ni sawa vile mzazi na sawa vile mwalimu, sababu mimi mwenyewe ni mwalimu pia, niko mzazi na batoto masomo yangu shabaha, napofundisha na mtoto asikie vizuri ninavyomfundisha vimsaidie katika maisha yake, na sawa vile mzazi, mtoto anapenda ku masomo ni aadibishwe vizuri apate faida kwa maisha yake. Sasa nisema na mwalimu na mzazi tuchange nguvu pamoja ili mtoto wetu asome vizuri, mtoto wetu wa Baraka, mtoto wetu wa Fizi asome vizuri sana watoto wengine, sababu hivi tuko tunapoteza na mtoto sasa tapanda mwisho wa mwaka, mzazi mwenye hana habari atafurahi mtoto aliweza, lakini kwa si bengine tunakuwa na masikitiko sababu mtoto anapanda na mingi mkichwa hamna, anapanda juu ya kupanda tu mwili, lakini akili hakuna. Sasa hivi ifo tupatie watoto wetu formation mzuri, maadibisho mzuri, wapate kuendelea vizuri katika maisha yao.
Mwisho, mmoja kati ya walimu amesema kuwa hawawezi kukubali kulipwa mwezi mmoja ingawa wanadai miezi miwili na hivi tayari wanaingia katika mwezi wa tatu.
Sisi ni walimu ambao tuko mu zone yenye iko na vita, tuko mu province ya Sud Kivu, territoire ya Fizi, japokuwa tuko na kaamani kama hivi kenye tuko nako, lakini tuko mu province yenye iko na vita. Maintenant, sisi benye tuko mu province yenye iko na vita, tunajidonner kufundisha wanafunzi bila kulipwa. Alors pour que si tuonekane kama vile banafunzi yetu basikwe dispersés muri, na ndo maana tunachukua watoto wetu tuwafundishe bakae kama vile watoto wenye wanasahau kama kuko vita Mkongo. Sasa cha ajabu kenye kiko, sisi tunafundisha atulipwi. Hivi ni miezi 3 inaenda miezi 3, isha kosa mwezi wa pili hatukulipwa, mwezi wa tatu hatukulipwa, hivi tunaenda mwezi wa 4, tuko le 15 leo, na ile 15 benye banalipwa na banki kuna bakia tu siku 5 baanze pewa franka zao, le 20 banaanza lipiwa. Sasa sie tungali tunangoa makuta na zingine système zenye hazieleweki zinakuya. Kwa kweli mie kama vile ile mwalimu mwenye niko na souci ya kufundisha batoto yetu, ole tusiende mu grève juu ya makuta, bangetafuta système ya mzuri batulipe makuta tena miezi 3. Ba chef d'établissement na balimu tukuwe soudés, tusikubali hii juu ya nini gisi venye tulijidonner tufundishe batoto bila kulipwa mishahara. Vile vile batu ya nani ya Dinakope benye banatulipa bajisikie kufanya ce qui est possible pour que tulipiwe na sie tujiapaiser, mioyo yetu itulie, juu madeni chakuwa mingi, tuishakopa mafranka batu tunangola tu tutalipwa tutalipwa. Sasa hadi hivi atulipwa, deni zinaendelea. Sasa tutatumikia deni, batoto watakula nini?
Huko Ituri ni kwamba askari mmoja wa jeshi la taifa FARDC ameuawa na mwingine kujeruhiwa vikali usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne ya tarehe 15 Aprili 2025 wakati wa makabiliano kati yao na vikundi vinavyosadikika kuwa vya Codeco katika eneo la Ngote jimboni Ituri. Kulingana na duru za mahali hapo, waasi hao waliingia katika hospitali ya Blea iliyopo kwenye umbali wa kilomita 33 na Mahagi Center. Walipiga risasi nyingi kwenye hospitali hiyo ambayo ilikuwa ndani wagonjwa. Kulingana na viongozi wa asili, waasi hao walikuwa wanatafuta mganga aliye kazini. Kisha mganga huyo kutambua wanakuja, ndipo akajificha juu ya dari na kuweza kutaarifu askari jeshi wa taifa FARDC. Askari jeshi wa taifa FARDC ndipo akaamua kutuma vikosi vyao mara moja na kuanza kukabiliana kwa muda mwingi. Askari mmoja akapata risasi na kufariki papo hapo na mwingine akajeruhiwa vikali na kupelekwa hospitalini. Raia wa Ngote walibaki ndani ya nyumba zao, huku raia wa kijiji jirani cha Nzengo na Pabonge walikimbia kuelekea Nioka kwenye umbali wa kilomita 7 na eneo hilo. Mpenzi mtazamaji, kwingineko ni huko Beni ambako watu wanne wameuawa wakati wa mapambano yaliyoendeshwa na waasi wa ADF NALU usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne ya tarehe 15 Aprili mwaka huu katika kijiji cha Kokola, groupment ya Bambuba Kusiki, tarafani Beni, jimboni Kivu ya Kaskazini. Kulingana na shirika la raia la mahali, wahanga wote waliuawa kwa silaha. Duru hizo zinaeleza kuwa duka na nyumba zingine za biashara ziliibwa na waasi hao. Shirika la raia linaomba kwa jeshi kuanzisha doria hasa kufanya mashambulizi katika eneo hilo kwa kuwa waasi wa ADF NALU wanazurura maeneo hayo pasipo tatizo yoyote. Mpenzi mtazamaji wa Amisi Hassani TV, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako alikuwa ni mimi Lwendo Safari, ila nakuomba usisahau kulike, kusubscribe na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati na kwa muda sahihi. Bye bye.